Kodi mamangu nimeshaipata na hivi ndo niko njiani na kuletea hela yako. Ah, ondoa shaka mamangu, mbona hilo jambo dogo kwangu. Ila dada, sasa mama samani. Nimepata hela ya mwezi mmoja. Yaani hivi saizi ndo niko njiani na nakuletea hela yako. Haya. Hii ya kodi, hii inamaliza kila kitu. Wandizi. Samani. Yaani fanya biashara unapita tu, yani wateja tumekaa hata kutuongelesha. Unatupita tu yani. Sijui biashara yako unaifanya kwa kimtindo gani yani.
Hapana kaka, mimi na wateja wangu bado.
Ah, basi njoo weke hapa.
Ila kama utaniungisha sio mbaya.
Ah, yaani swala la kukuungisha mimi hilo ndoa shaka limeisha. Sasa nisiongee sana. Yaani ndizi zako inaonekana ni fresh, yani nzuri.
Kama unavyoziona.
Sasa najua wewe ni mtu mzima mwenzangu. Shika namba ya simu.
Poa.
Hapo cha kuwekea maganda? Si tayari umeshaandika? Ah, ndizi zako ni zenye ubora.
Nishamaliza tayari.
Yaani sasa mimi hapa ingebidi nile ndizi tano. Sasa nimeona huko niko toka nimekula nimeshiba. Kwa hizo tatu utamalizia wewe. Mimi ngoja nimalizie hizi mbili. Si ndizi moja unauza 200?
200? Hehe. Unaona?
Kwani bei gani?
Yaani mimi nauza ndizi 200 kwa kweli.
Shilingi ngapi yangu?
Unanichukuliaje? Ndizi moja 20,000.
Eh? Ndizi moja 20,000? Shakula hela ya kodi hapa.
Langu.
Shani libia mudi yangu yote. Hela ya kodi hiyo.
La kodi la ndizi, wewe kaka vipi?
Dada mingine bwana.
Jamani, na hizo tatu kakangu.
Tatu wapi? Afu wewe dada nitapeli wewe. Ndizi moja
Shaenda hiyo na siku nyingine karibu tena kaka.
hizi zenyewe hata hazina mabawa au zina mayai hizi ndizi.
Karibu tena.
Ah, utapeli huo. Dada mingine bwana. Hata namba yako yenyewe nafuta, sina shida nayo. Talala nje leo.